Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana, hapa ni katika dimba la Moses Mabhida. Dimba hili mwaka 2010 lilichezeka kombe la dunia na baadhi ya mitanange ilifanyika hapa, lakini kwa bahati nyingine tena Tanzania inapata nafasi ya kuiona mechi kupitia dimba hili, mechi kati ya Simba dhidi ya Stellenbosch kutoka hapa Afrika Kusini. Huu uwanja unaingiza watu zaidi ya 60,000, lakini pia uwanja sio uwanja halisi ama uwanja wa nyumbani wa Stellenbosch. Stellenbosch uwanja wao upo kule Cape Town ambapo kule wanatoka, lakini ule uwanja wao hauna vigezo kwa ajili ya michezo ya CAF, ndio maana wameleta mchezo huu hapa. Lakini kama unavyoona leo ndio siku ya mechi, ila bado matengenezo yanaendelea. Kama unavyoona namna ambavyo wanatengeneza pichi ama eneo la kuchezea kwa ajili sasa ya kuweka nyasi zote zikiwa level. Lakini pia vile vile kuna utengenezaji wa masuala ya mabenchi ya ufundi pale, kwa maana timu mwenyeji na timu ngeni pia vile vile. Na alkadhalika kuna VAR pale itatumika leo, na ukitazama bado pia kuna maboresho yanafanyika katika upande wa juu. Uwanja huu Simba kwa mara ya mwisho jana wamefanya mazoezi ambapo wameizoea pichi na hali ya hewa kidogo leo haipishani sana na Tanzania, Dar es Salaam, kijua kimetoka. Hata ukitazama aina ya mavazi tulovaa unajua kabisa hali ya hewa ni kama Dar es Salaam fulani, japokuwa usiitegemee sana, huenda ikabadilika. Na nataka nikuonesha katika mazingira ambayo unaweza ukatazama kwa maana kwamba kama unavyoona nikwambia mafundi wanafanya matengenezo pale, lakini pia VAR iko pale. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukupa update na taarifa kuhusiana na kile ambacho wewe utakiona katika dimba hili la Moses Mabhida. Hivyo ndivyo viti ambavyo pia mashabiki watakaa, na kiingilio ni randi 30. 30 randi kwa pesa ya Tanzania kama ni 4,000, 4,500 hivi. Sio pesa kubwa sana, na ukilipa unakaa mahali popote isipokuwa tu VIP. Unaweza ukakaa juu, unaweza ukakaa chini, unaweza ukakaa popote, hasa katika eneo la mashabiki isipokuwa tu katika eneo la VIP, maana kuna kuwa na utaratibu mwingine, na pale ndipo ambapo wachezaji watatoka kwa ajili ya kuweza kuja uwanjani, kwa ajili ya kuweza kuja kwenye pichi, na huku ndipo ambapo watu wanaendelea pia na shughuli zingine kwa ajili ya kuweza kutengeneza mabenchi haya ya ufundi, watu waweze kukaa vizuri, lakini pia vile vile wale ambao wachezaji wa akiba nao pia waweze kukaa vizuri. VAR ile pale kwa mara ya kwanza unaiona kupitia PMTV. Nikwambie tu hii pia itatumika. Bado hawajaweka screen ama kile kioo bado. Eta shosho au sit magai.
Hunky dory, hunky dory, top of the morning.
Oh, Ankidore.
Yes, hunky dory, my.
Uraiti.
Ah, right.
It's me, Somba. We came from Tanzania. We are sports journalists, and my cameraman is called Amani. Amani in English is peace.
Peace. Okay, nice to meet you.
So we do have peace right now.
Nice.
What's your name?
My name is Edmund.
Edmund.
Yes.
Edmund, you expert of what a professional at this side?
Yes. Yes.
You expert of what you're professional? You are working.
Oh, my profession, yeah, I'm a sound operator.
Sound operator.
Sound operator, yeah.
So we just want to know your views.
Work for SABC.
Okay, SBC.
SABC, yeah.
Oh, you are familiar. We're all journalists. So we just want to know your views about the match. How do you think the match it will be? It will be tough one, technical one.
Let's go. It will be a tough one. It will be a very tough one, believe you me.
Why?
Well, because it's a local team. I support the local teams. I support the overseas as well, but more or less my local team, yeah. So it's okay.
Yes.
It will be very tough, for real.
And what's your prediction about the match? Who's gonna win? Who's gonna pass to final of CAF Confederation Cup?
I think it will be Sundowns, between Sundowns and Stellenbosch. What am I saying?
You know,
I'm not. No, I'm.
I know what you're talking about, but today there is a team from Tanzania, Simba Sports Club versus Stellenbosch.
Yes. Yes, I know. I know. Yes.
So you have viewed that Stellenbosch gonna win and Sundown already win, already won.
No. Look, no. No. It might be a draw and go to penalty shootout. And from there we'll see.
I will see you after the game.
Pleasure, my bro.
Sure.
Bwana huyu ni sound operator kutoka katika dimba hili la Moses Mabhida, lakini pia yeye ni mwenyeji hapa, anakuambia game itakuwa ngumu, sio chukule kitoto. Bwana, hii ndio VAR, na kama unavyoona hapa baadaye itakaa screen na hapa marefari watakuja kutazama kwa lugha ndefu inaitwa video assistant referee. Kwa kibongo sasa hapa ni kama mwamuzi msaidizi kwa njia ya picha mwendo. Ama inaweza ikawa ndio hivyo, mwamuzi msaidizi kwa njia ya picha mwendo ama video ambazo zitakazomsaidia mwamuzi kulingana na kile. Unajua binadamu anaona mara moja tu tukio likitokea pap, lakini kama akihitaji kujiridhisha anarudi tena. Lakini namwona Malume Kuchima Malume. Bwana Malume anakimbia. Malume sijajua ni shabiki wa timu gani, lakini nataka nimjaribu. Malume Kuchima.
I don't want to comment. I don't want to.
You don't want to comment? How's it, my guy?
I don't. All right, how's it, bro?
Shosho. Kunjani?
Right, wena unjani?
Right. Utitaka cool Malume.
Ngifana nawe.
Aibo. So, Malume, what's your name?
My name is Levi.
That's Levi.
Levi Gama.
Left Gama. You came in from Joburg, Pretoria, or this side?
I came from Joburg.
Joburg. Okay. So, as a South African, we know there is a team from South Africa, Stellenbosch, and Simba Sports Club from Tanzania.
Yeah.
As a South African, what is your views about the match? How it will be?
I don't know, but we'll see when the game is finished.
Malume Kanjani.
I'm serious. We'll see after the game. I can't comment anything.
This after the game.
Eh? Yeah, after the game.
Sure.
Game is a game.
Sure.
Yeah, sure.
Awe?
Sure.
Wala huyu ni South Africa, yani raia wa hapa, lakini yeye anatokea Johannesburg. Johannesburg kuja hapa katika jiji la Durban kwa gari ni masaa 4 3, kama dereva yuko vizuri matatu umefika, lakini 4 hivi 5, ni kama Dar es Salaam Morogoro, si mbali sana, lakini ni miji tofauti. Hapa ndipo katika jimbo la KwaZulu Natal, KZN. Hapa ndipo ambapo wanatokea Wazulu wenyewe. Kama ukienda Tanzania utasikia Msanga kwa Wazaramo, si ndio? Mwanza kwa Wanyakyusa, Songea kwa Wangoni, si ndivyo? Ruvuma huko kwa kina Amani Ndimbo. Basi hapa ndipo kwa Wazulu wenyewe. Yaani ukisikia Malume mjomba ndio hapa. Unjani ndio hapa. Siapila ndio hapa kwa wenyewe. Umenielewa vizuri? Lengo la kukuonesha na kukupa taswira ya hiki ambacho kinachoendelea hapa uweze kupata kuona. Tazama, uwanja bado unafanyiwa matengenezo. Tazama uwanja bado upo katika maboresho kuhakikisha kwamba mchezo utakuwa vizuri, mchezo utakuwa wa aina yake, na lakini pia vile vile tunakuletea matangazo haya kutoka katika eneo hili ili uweze kujua hali halisi ya asubuhi hii ikoje, lakini pia uweze kufahamu namna ambavyo dimba hili litakavyokwenda kutumika. Pale golini wanaweka hali sawa katika eneo la golikipa ili kusiwe na mushkeli, kusiwe na jambo lolote. Nyuma ya kamera anaitwa Amani Ndimbo, lakini pia mimi naitwa Somba na hii ni PMTV. Endelea kubaki nasi kwa ajili ya kuweza kupata taarifa kutoka hapa Durban, Afrika Kusini.